Happy New Year mwaka 2024, tupo hapa Luxury Mwanza, lakini mbele yako nipo na Kaa la Moto Kiumbe. Huyu hapa ni hip hop artist kutoka 254 kwa ndugu zetu pale nchini Kenya, lakini pia ndugu yetu ni mwanaharakati mtunza misingi, ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya. Nipo naye hapa tunazungumza mawili matatu, kana sisi uweze kujua nini hasa ambacho nazungumza na Kaa la Moto Kiumbe. Brother, mambo vipi?
Safi, inakuwaje mzee?
Kama kawa, karibu sana Mwanza mzee wangu.
Asante sana, asante.
By the way, ni mara yako ya ngapi kufika hapa katika jiji la Miamba?
This is the first time nimekuja kwa mara ya kwanza. I've been in Tanzania sehemu zingine but in Mwanza ni mara ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Yeah. Vipi, unaonaje maskani ya Mwanza pia yamekaa vipi kwa muda wote ambao umefika hapa?
Mwanza is beautiful. Na kizuri ni kwamba pia nimepata wenyeji wenyewe, unajua, ambao ni my brothers. So kwangu mimi Mwanza is one of the beautiful cities in East Africa. Yeah.
Tunatambua kwamba umekuja kwenye matatizo. Poleni kwa hili, tumefiwa na baba yetu mzee Kubanda. Alifariki tarehe 1 mwezi Januari. Imekuwa imesaundi kwa ukubwa sana kwa watu baada ya kusikia Kaa la Moto Kiumbe pia amekuwa sehemu ya mazishi ya mzee wetu mzee Kubanda. Kwa nini imekuwa hivyo?
Nikurekebishe tu, baba yetu amefariki 31st. Lakini ndio hivyo tukawahi katika masuala yote ya mipangilio na nini ndio tukamzika ile tarehe ambazo mmeziona hizo habari zenyewe. Ila mimi kuja Mwanza nadhani hata alihusiani kabisa na masuala ya kwamba ukubwa ama nini. Fid Q is a brother to me. Ni ndugu kabisa and tumefanya mambo mengi, tunakuwa tunawasiliana kila wakati, na ilitokea tu kwamba ilikuwa tumepigiana simu na muisha Happy New Year, na ghafla ndo akanipatia habari za mdingi wake. So to me nikaona it's only natural for me kuja kwa sababu tayari ndugu ameshanambia kwamba amefiwa, na sisi ni wale watu ambao tunaamini kwamba undugu si kufanana ni kufaana, na ile masuala ya kwamba wakati wa dhiki ndo tunajua urafiki wenyewe. So nikaona itakuwa vizuri tu mimi kuja hivi, yeah, kuja kuzika, alafu pia kuparticipate with all our brothers and sisters katika masuala haya yote ya kumpigia dua baba. That was good for me and that's what I did.
Bana, hongera sana kwa hilo, pia shukrani sana kwa hilo kwa niaba ya Farid Kubanda.
Yeah, and pia napenda kukumbusha watu kwamba hii ni safari yetu sote, unajua, hatujaanza leo, hatujasikia leo, tumesikia toka karne na karne, enzi na enzi. So we only say inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na may soul rest in peace, na tuendelee na dua, tuendelee kumuombea apate, unajua, kauli thabit, na pia mwisho wa siku apunguziwe adhabu ya kabri na adhabu zingine ambazo zilikuwa zipo, unajua, na vile vile pia Mwenyezi Mungu amjalie apokewe kwa watu waliowema, unajua. So for sisi ambao tumebaki, maiti ni umauti actually ni somo kabisa. So tunajifunza kupitia watu ambao wametangulia mbele za haki. What we can say is rest in power to baba yetu Mr. Kubanda.